Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwenye akaunti ya Masanja Mkandamizaji utakuta sasa hivi kuna video nyingi kweli kweli ambazo kaweza kuziweka, na hizi video zinajibu kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuwa mke wa Masanja Mkandamizaji kamsaliti. So Masanja Mkandamizaji inabidi ampige chini au amwache, lakini kuna wengine ambao wanasema asimuache kwa sababu inawezekana ni uvumi tu, lakini ukweli wanaujua wao. Sasa Masanja Mkandamizaji ameweza kuposti hapa video mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram, na hizi video zote zinaonesha ni majibu kuwa yeye bwana kuachana na mke wake hawezi. Kama kuna huu hapa wimbo ambao ameweza kuposti, ana
Walitamani nikuchukie, mbaya nikuone we,
walitamani nikuchukie, mbaya ni kuone wewe,
pate maovu kavikwa we,
maovu kavikwa,
mengi sana walisema
mengi sana walisema,
wote ulipokuja badani kuhubiri mtaani, na yote kuyaona
mazuri yote ambayo uliyafanya Monica hawakuyaona, lakini mabaya ndo wakayaona.
yetu, wengine wananichanganya na wewe chaguo langu Monica, kukupenda
Anasema Monica sikuachi, Monica kukupenda siachi,
Monica we,
Monica sikuachi, kukupenda siachi,
hata wafanye nini Monica we,
hata wafanye nini, mimi nakupenda sana Monica,
hata wafanye nini
hata waseme nini,
tamani nikuchukie
wanatamani nikuchukie, mbaya nikuone, lakini sikuachi.
we,
Unaona? Kwa hiyo huo ni wimbo ambao ameweza kuposti. Anasema wewe ni mwanamke wa moyo wangu, hao wengine wananichanganya tu, siwezi kukuacha. Sasa kuweka huu wimbo manake ni anamaanisha Monica mke wake huyo hawezi kumwacha kabisa, na wimbo unaitwa Monica Sikuachi. Unaona bwana. So Masanja kuposti huu wimbo it means kwamba ni jibu kwa wale ambao wanatamani hii ndoa ivunjike, lakini yeye anasema Monica sikuachi. Yakaja akasema kwamba sioni sababu Masanja ya kutumia nguvu nyingi sana kuongea ongea sana, ilitosha kukaa kimya, huku ni kujizalilisha tu. Anasema ukweli upo ndani yako. Mwingine akaja akasema kila mtu ana njia ya kuonyesha hisia zake, beta kuheshimu hisia zake. Yakaja akasema kwamba kumbe na nyie watumishi wa Mungu mna miemuko ya kujibu mambo ya mitandaoni. Yakaja akasema who is mtumishi wa Mungu? We mwenyewe ni mtumishi wa Mungu, mbona umecomment humu kwenye mitandao? Yakaja pia akasema kwamba why you work so hard kutaka kuonesha watu na kuaminisha kitu juu ya jambo hilo. Watu wanamwambia hapa kwamba kwa nini anatumia nguvu nyingi sana kutaka kuaminisha watu na kuwaonesha watu kuhusiana na jambo hilo. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo ajua ameumia zaidi ya sana, yani ana maumivu sana, tumuombee tu. Huyu akaja akasema kwamba why unahangaika kumfuatilia mtu ambaye unaona anakuaminisha uongo na wewe hauwezi kuamini uongo, kaa kimya, uamini kile ambacho unakiamini. Huyu akaja akasema usimuache, lakini hautomsahau katibu moyo wako kwamba moyoni mwako hilo halijifichi, unalazimisha tu, lakini huo ndo ukweli. Huyu mwingine pia akaja akasema huyu anajiaibisha sana, yani anatuaibisha pia na wanaume. Watu tuliosomea Cuba tunajua hilo. Kwa sababu kwamba mpaka ametoa na wimbo jamani, anasema mwacheni Monica wangu na Masanja wake. Mwingine akaja akasema yes, glory to God. Huu ndio ukomavu wa kiroho sasa pastor. Ilimradi mnaishi, mna neema ya Mwenyezi Mungu. Mungu hajawaacha, songeni mbele. Wanadamu wana maneno mengi sana, ila Mungu analo neno jema juu yenu. Msikilizeni yeye na mwambie mkeo ainuke na ajitie nguvu katika Bwana. Huyu akaja akasema mbona kama unahangaika sana isee. Anasema moyo ukiwa sehemu sahihi furahi, kwamba moyo ukiwa sehemu sahihi furaha hailazimishwi. Huyu akaja akasema anasema huyu ndo mchungaji sasa, wengine tukachunge tu. Mungu akutunze miaka yote, uzidi kuwa mfano wa wanaume wengine. Kwamba Bwana kwa kila ambacho Masanja amekipitia, basi huyu hapa anasema huyo ndo mchungaji. Kwa sababu kwamba jitie nguvu mtumishi, haya ni mapito yanapita, wewe ni dhahabu unapitishwa motoni, mpende mkeo mno, hata wakisemaje, wewe songa mbele, kurudi nyuma ni mwiko. Mwingine akaja akasema yani mtumishi wa Mungu ungenyamaza kimya ili kusudi akupiganie. Anasema hebu jifunze kukaa kimya, vita sio vyetu. Anasema vita ni vya Mwenyezi Mungu.
Yaani namwachaje huyu msichana hivi? Hebu muangalie kikawaida, ni muache huyu dada alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote, alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri, yani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie kwa lugha rahisi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni. Tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, na mudu au si mudu. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au si mudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani. Tutaona wewe, lakini wife naondoka naye.